Jambo mtazamaji wa Kilifi News Online TV. Hii leo tumefika hapa maeneo ya Timboni. Tunaongea na baadhi ya vijana kuhusu mkutano wa Mheshimiwa Dr. Samoei Ruto ambaye atakuja hapo kesho hapa mjini Watamu awe na Mama Aisha Jumwa. Vijana hapa Watamu wanaongea kuhusu mkutano huo na wanalalamikia mkutano huo. Je, ni vipi utakuwa na mkutano huo? Ajenda kubwa ya mkutano huo ni kwamba Mheshimiwa Samoei Ruto anakuja kuonana na vijana na anakuja kuempower vijana hapa mjini Watamu, ila baadhi ya makundi ya vijana na baadhi ya vijana hawajui ajenda iko vipi na anakuja kwa malengo gani. Tuwasikize vijana watakavyosema kuhusu mkutano huu, manake wengi wa vijana hawa wanalalamika kwamba hawakujulishwa na hawakuambiwa na hawajui nani aliorganize mkutano huu na anaita vijana kutoka wapi. Na kama kweli mkutano huu ni wa vijana, ni vipi makundi tofauti tofauti ya vijana hawajui kuhusu mkutano huu? Tusikize vijana watakavyosema ili mpate mawili matatu kutoka kwa vijana hao.
Kwa majina naitwa Robert Mumba na mimi ni mmoja kati ya viongozi wa vijana hapa Kilifi County, especially Watamu Ward. Na nataka nichukue nafasi hii kwanza niweze kushukuru wenzangu ambao tumekutana hapa pamoja siku ya leo. Na tuko na ujumbe ambao tunataka kutoa. Jambo la kwanza ni kwamba tumepata habari na ni kweli tumesikia kwa matangazo kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto atafika maeneo ya Watamu tarehe 5, na tumesikia kufurahika sana kama vijana kwa sababu ni jambo ambalo tulikuwa tukilitamani sana kwa muda mrefu, na ikiwa atafika basi tutashukuru. Si kwa sababu ya mengine, lakini kwa sababu tunatembelewa na kiongozi ambaye ni kiongozi ambaye anapenda vijana na anapenda maendeleo hasa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo anapokuja Watamu ama anapokuja Kilifi, basi sisi vijana huwa tunasikia furaha kwa sababu yeye yuko na ajenda ya maendeleo. Lakini pia vile vile tuna mambo mawili ama matatu ambayo tunataka kuyaongea katika ujio wake. Pia vile vile tumeona katika matangazo kwamba anakuja kwa ajili ya kuweza kuinua vijana, kwa kimombo tunaita youth empowerment. Na hii youth empowerment, ninakumbuka wakati ule wa nyuma Mheshimiwa Naibu wa Rais ulipokuja pale Gede, ulikuja na Youth and Women Empowerment Kit, na kukawa na mchango mkubwa pale, nafikiri nadhani takriban karibu milioni 2 pale ziliweza kuchangwa. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba kulikuwa na malalamishi mengi na wengi hawakuweza kupata ile pesa kulingana na vile ambavyo walikuwa wameambiwa. Na sasa hivi unakuja tena Watamu, tunashukuru sana, karibu. Lakini kitu ambacho kinatushangaza sisi kama vijana ni kwamba hili jambo la youth empowerment tunafanya kulisikia tu, lakini hatulifaidi. Kusema hivi ni kwamba kuna watu fulani ambao wanaleta hiyo story ya youth empowerment, lakini wakati ile pesa inapotolewa hatuioni tena, hatuipati kabisa. Vijana wanalalamika, na sisi vijana tuko katika makundi tofauti tofauti. Kuna waimbaji, kuna watu wa bajaji na makundi mengi. Lakini baada ya ile kama ni mchango kufanyika, basi zile pesa tunafanya kuziona na hatutazipata tena, hazitatufaidi kama vijana. Kwa hivyo tunataka kuomba, swali la kwanza tunauliza, hawa watu ambao wanasimamia hiyo youth empowerment ni wakina nani? Na hawa watu wanakuja na formula gani ndio kwamba kile kitakachotoka pale kiwe kinafaidi wale vijana wa kawaida? Tunaomba tuweze kujua, kwa sababu Mheshimiwa Naibu wa Rais unakuja, ni kweli, lakini baada ya ile youth empowerment kutakuwa na mambo yale yale kwamba kuna wengine hawakuhusishwa kama sisi hapa. Unaona, sisi ni watu, sisi ni kundi la wana sanaa, na sisi hatukuhusishwa. Tunasikia tu watu wanatangaziwa kwamba kutakuwa na youth empowerment, lakini hatujui. Hata tukija kwenye ule mkutano tutakuwa tunaangalia tu, Lakini hakuna kitu chochote ambacho sisi tunakijua zaidi ya hayo maneno. Kwa hivyo tunaomba tafadhalini, kwa sababu wakati huu tunajua ni wakati ambao kampeni za 2022 ziko karibu na watu wako mbioni kuona kwamba tumechoka kama vijana kutumika. Na ikiwa ni youth empowerment, let it be real. Wacha iwe ni ya ukweli. Vijana wasaidike, kwa sababu vijana wana shida, na kwa sababu ya shida zao ndio wengi wanasiasa wengi wanatumia hiyo shida yetu ili kutufaidi sisi. Hilo jambo hatuwezi kulikubali. Kwa hivyo kama ni youth empowerment iweze kusaidia mayouth na tuone waziwazi kwamba hii pesa ama hivi vitu ambavyo vimekuja vimesaidia vijana wetu. Lakini kama ni maneno na iweze kufaidi wengine, jambo kama hilo hatutakubali. Kwa hivyo ninaomba kwamba nataka nichukue nafasi tena kukaribisha mheshimiwa pamoja na watu wako na wale wote ambao watakuja kwa mkutano, tuwe na mkutano mzuri, lakini jambo kama hili liweze kuangaliwa kwa uzuri, kwa sababu ni mambo ambayo yamekuwa yakifaidi wachache na wengi wetu sisi kama vijana hatuone faida. Asante.
Kwa majina naitwa Braiba, mimi ni mwanamuziki na ni kijana pia, mwanabiashara, lakini cha kushangaza ni kuwa tunatangaziwa mkutano, Mheshimiwa Naibu wa Rais anakuja nyumbani, lakini hatuna ufahamu tutasaidika vipi na huo mkutano wake. Manake ajenda ni kusaidia vijana, kuinua vijana, lakini vijana hatuna ufahamu wako tutainuliwa vipi, na hatujui anayetuongoza ni nani katika huko kuinuliwa. Kwa hiyo tunakukaribisha, lakini pia tuna dukuduku na tunataka kujua kunaendaje. Asante.
Bwana, mimi pia ni mwanamuziki, kwa majina anaitwa kama Innocent. Vile vile basi ni kama mlivyojuzwa awali na director mwenyewe pia na Mr. Braiba hapo nyuma kwamba talent zetu zinazidi kuzama ndani kwa sababu ajenda zinakuja za youth, alafu sasa hatupati chochote. Ni hayo machache tu. Karibu naibu wa rais, asanteni.
Okay, mimi naitwa Lilmize, mimi ni msanii kutoka Watamu na nimepokea hizo habari za Mheshimiwa William Ruto anakuja Watamu pamoja na Aisha Jumwa. Nasema karibuni sana Watamu, huku ni kutamu, karibuni nyumbani.
Kwa majina mimi naitwa Dan Flavor, mimi ni mwanamuziki na pia mimi ni DJ katika industry ya music. Vile kuna changamoto mingi sana katika industry yetu ya music pamoja na entertainment kwa pamoja. Sisi kama vijana tumeweza kusikia tu fununu kwamba naibu wa rais atakuwa hapa karibuni mjini Watamu, na tunawakaribisha sana Mheshimiwa naibu wa rais pamoja na ile crew ambayo utakuja nayo. Na cha msingi zaidi tungetaka kujua sisi kama vijana ni lipi ambalo mmetupangia mjini Watamu, vijana wa Watamu, mambo ya entertainment na mziki pamoja. So ingekuwa wazi kama mngefika na tungeambiwa mapema kwamba kuna naibu wa rais atafika, na tuweze kujipanga sisi kama vijana, tujue kabisa tuko na lipi la kuongea pale mkutano huo ukifanyika. Ni jambo la kusikitisha kwamba vijana wetu wa Watamu wengi sana hawana kazi. Entertainment industry iko tu hivyo, hakuna kitu ambacho kinasaidia vijana. Tungeweza kutokea kwa pamoja vijana wote tuweze kuangalia kwa makini jambo hili kwamba tutaweza kufanya vipi ama ni mikakati gani ambayo tutaweza kufanya ili vijana wetu mjini Watamu waweze kunufaika na swala zima hili la kusaidia vijana.
Kwa majina mi naitwa Christopher Karisa. Mimi ni mkaaji wa Timboni, ni mwanabiashara pia na naendeleza hasa kusapoti sana vijana. Niko na jambo hili la kwamba naibu rais anafika Watamu, tumelipia kusikia juu juu, na kama wenyeji wa Watamu itakuwa ni jambo la changamoto, kwa sababu ikiwa naibu rais anaingia Watamu na sisi wenyewe hatujui, ni jambo la kushangaza sana. Kwa hivyo wale ambao wako na mipango ama walikuwa mipango hii, mipango ilikuwa si mibaya, mipango yenyewe ni mizuri, lakini itatushangaza sisi kama vijana hatujui kunaendelea nini. Kwa hivyo naomba hata wakati mwingine kama ni jambo kama hili, vijana wenyewe, kwa sababu hili jambo linahusisha vijana youth, ni lazima tuwe tutahusishwa ili tushirikiane hata mpango ya kuandaa hata mkutano.